Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, kumbuka ni sehemu nyingine uipendayo ya sanaa ya Kiswahili. Siku nyingine tukutana katika maskani yako, katika nyumba yako na katika jamvi lako la sanaa ya Kiswahili. Mwanadamu siku zote ataambiwa kwamba bure wajipa dhiki, lakini riziki ya mja haizuiliki. Kila tunapokutana ndivyo basi tunapata riziki nyingine, wakati mwingine tena angalau tuweze kujua katika sanaa ya Kiswahili tumeandaliwa nini. Vipi hapo ulipo, namna gani tunakualika katika jamvi hili ili tusikilize kutoka kwao wanafunzi hawa. Siku nyingine tumekutana papa hapa katika eneo kuu la Harambee. Harambee! Harambee! Sauti za mabanati na magulamu za kumtoa nyoka pangoni na kumleta ulingoni, angalau tuweze kujua pia hapa angalau wametuandalia vitu gani. Kumbuka katika sanaa ya Kiswahili ni mchakato mzima unaokwenda sambamba na mfumo wa elimu wa CBC, ambapo unaweza kupata fursa ya kugundua kipaji chako na riziki yako ni mafungu saba, lazima uipate ndani ya kipaji cha sanaa ya Kiswahili. Kumbuka tunakuandalia kipindi hiki, tuipige mbizi na makafi basi mpaka mwisho wa kipindi chetu, angalau tuweze kukupa pia fursa kujadili nasi, tuandikie na tufuatilie katika KBC Channel 1 mbashara, tuweze kufuatilia katika pia YouTube channel yetu Sanaa ya Kiswahili, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kumbuka jina langu ni Mathias Momanyi, sipo peke yangu, nipo na rubani mwenzangu Rashid Mohamed. Kazi kwako mjomba.
Bila shaka mtazamaji, mahali popote ulipo, ni Jumapili nyingine tena tulivu tunapokutana kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Kumbuka mpenzi mtazamaji, kipindi Sanaa ya Kiswahili ni kipindi cha aina yake, ni kipindi ambacho mtazamaji kinakupatia fursa wewe kwanza kujifunza lugha sanifu ya Kiswahili, na vile vile pia inampatia fursa mtoto wako ambao umempeleka shuleni angalau kuweza kuonekana kwenye runinga, na vile vile pia kujua je, anayoyafanya shuleni ni sambamba na mtaala mpya wa CBE nchini Kenya. Mtazamaji, ni shule ambayo ilibuniwa miaka 48 iliyopita na aliyekuwa waziri wa mashauri ya nchi za ndani na wakati huo makamu wa rais. Nazungumzia kuhusu mwaka wa 1977, punde tu baada ya rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya hayati Jomo Kenyatta kuaga dunia mnamo mwaka wa 1978, Rais Daniel Toroitich Arap Moi alichukua usukani. Kwa hiyo akianzisha shule hii alikuwa makamu wa rais na waziri, shule hii ikiendelea alikuwa rais, lakini kwa sasa yuko futi 6 ardhini. Mungu ailaze roho yake mahali alipojichagulia. Ndiposa hii shule inaitwa Harambee. Ni shule ambayo mtazamaji ina wanafunzi 2735. Ina jumla ya wanafunzi 42 kutoka tume ya kuwaajiri walimu humu nchini, na vile vile pia ina walimu wanne ambao wameandaliwa ama kuteuliwa na bodi ya shule. Lakini yote tisa, mtazamaji, shughuli iliyotuleta leo hapa ni sanaa ya Kiswahili. Karibu, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, usicheze mbali.
Barabara kabisa. Baada ya kunipatia tikitaka zake na hiyo cross maridadi kwangu, mpenzi mtazamaji, naenda moja kwa moja kwa majaji. Kumbuka shughuli hii hatuwezi kuitathmini peke yetu. Shughuli hii yahitaji sana ujima, yahitaji sana viganja vyote kuwa pamoja. Kumbuka umoja wetu ndio nguvu yetu. Naenda kwao majaji, tusikilize majina yao kisha waweze kutuandalia kazi hii pamoja. Tuanze naye Mwalimu Komba bin Shwari.
Mimi ni mmoja wa majaji na wapata kwamba tathmini kazi ya wanafunzi namna watakavyowasilisha katika kitengo cha Chemsha Bongo, fasihi na vile vile katika bunge la mwanafunzi. Jina langu ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya Kiswahili yani vya shule ya JSS, shule za upili na vile vile mhadhiri katika chuo cha walimu. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri kufikia mwisho wa kipindi hiki, sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Wama usema achani kae kwenye mpini hafi njaa. Nashukuru bingwa.
Asante sana. Basi kumbuka, baada ya Mwalimu Kombo kutupatia hilo, twende kwake jaji mwingine tusikilize anatuarifu namna gani. Karibu sana mzee wetu.
Haya, ayawi ayawi huwa tayari yameshakuwa, na leo ni siku ya kufana kabisa. Tumeweza kujumuika hapa kwa ajili ya shughuli hii ya kukiendeleza Kiswahili na hasa kuwapa wanafunzi mkono wa taini katika shughuli zao za kukiendeleza Kiswahili hiki ambacho tunakienzi haswa hapa Harambee. Natumai tutaweza kushirikiana vyema ili tuweze kufanikisha kipindi kiwe cha kupigiwa mkono, kwa kupigiwa mfano na kiwe cha kuvutia zaidi. Asante. Jina langu ni Mwalimu Benson Masanga, mwalimu wa Kiswahili na Jiografia hapa katika JS. Nafunza somo la jamii, yani social studies na Kiswahili. Asante.
Asante sana ustadhi, siku zote Mswahili anakwambia bora salama kuliko lawama. Na hivyo basi tunafurahi kuwa sote tupo karibu.
Kwenye runinga zetu katika siku ya leo Jumapili. Tusikilize, je, sanaa maandalizi ni yapi? Kila lipikwapo jambo linapikika, kila liandaliwapo jambo linaandalika. Je, wametuandalia nini?
Bila shaka mpenzi mtazamaji, utangulizi wa kipindi hiki daima dawamu huwa ni wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya na ule wimbo wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Wanafunzi wa Harambee, fursa ni yenu kwa wimbo wa taifa.
Nguvu yetu ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na ustawi. Ee Mungu twaomba utulinde, Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo, karibu sana. Ndo kwanza mkoko na alika maua. Kipindi ni Sanaa ya Kiswahili, moja kwa moja kutoka udongo wa shule ya Harambee. Ni shule ambayo ipo ya msingi na vile vile pia iko shule ya sekondari awali, yani junior secondary. Mpenzi mtazamaji, kipindi Sanaa ya Kiswahili huwa kimesheheni masala mbalimbali, lakini sehemu ya kwanza daima dawamu huwa ni kipaji changu. Sehemu ya pili mtazamaji ni bunge la mwanafunzi na chemsha bongo. Sehemu ya tatu huwa ni fasihi na uchambuzi wa vitabu, kisha sehemu ya mwisho kabisa ni densi. Lakini bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, mpenzi mtazamaji, tunaarifiwa kwamba wanafunzi hawa wamejihami kwa silaha mbalimbali za vipaji. Je, silaha hizi ni za uhakika ama ni za kubisha? Kama ni za uhakika au ni za kubisha, tazama kiwambo chako mpenzi mtazamaji, ujionee mwenyewe. Angalia watoto jinsi walivyojaliwa talanta aisee.
Tumetoka gwarideni, sasa wakati wa breki, na tumekuwa debeni, na imetendeka haki. Viranja mechagueni wale wanaostahiki. Tunayo matarajio, tegeeni masikio. Rafiki yangu hongera kuchaguliwa kiranja. Sasa tutakuwa bora, manufaa tutaonja. Wale hawakupa kura, mikia wataikunja. Nilikupa kura yangu, sasa rudisha mkono. Kwanza natoa shukrani nafasi kunipatia. Nimeapa gwarideni, wote tawahudumia bila ya kubagueni, wote tawatumikia. Mkono nitarudisha kwa kusimamia haki. Wakati wa kampeni, mpinzani wako tena alitoboka nani? Alitujenga vizuri, kura sikumpeeni, nikaona wewe heri. Nilikupa kura yangu, sasa rudisha mkono. Sikuwapatia kitu kwa sababu naamini ufisadi kama kutu, nyuma huturudisheni, na ni kukiuka utu na maadili. Jamani, mkono nitarudisha kwa kusimamia haki. Huyu tachanuka lini? Hashikanishi kwa nini? Nafasi tumekupeni, sote tufaidikeni. Maisha yetu shuleni yawe yenye afueni. Nilikupa kura yangu, sasa rudisha mkono. Hapo msiwe na shaka, afueni nitaleta, vyema nitawajibika, msaada utapata, ahadi niliyoweka sitaikiuka hata. Mkono nitarudisha kwa kusimamia haki. Sasa unaongea, ulikuwa wapotea. Kwanza ninatarajia daima kunitetea, pia kutohudhuria prepu bwenini takaa. Nilikupa kura yangu, sasa rudisha mkono. Ai, hitawezekana sheria kuzikiuka. Unajua ni bayana, shuleni tukishafika tufuate sheria sana.
Na adabu kuishika, mkono nitarudisha kwa kusimamia haki. Haya, tutoke shuleni, kule nje tuingie, yangu ya vichochoroni, jicho lako yafumbie. Shule tukifungueni, vya haramu nifichie. Nilikupa kura yangu, sasa rudisha mkono. Uranja niliwania, nikiwa na moja nia, shule kuihudumia, tuweze kuendelea. Haya unaniambia, samahani nakataa, mkono nitarudisha kwa kusimamia haki. Yote nimekuambia, kwa hivyo tanishtaki. Magoti na kupigia, kuadhibiwa sitaki. Kura nimekuachia, kiisha kikao hiki. Nilikupa kura yangu, usirudishe mkono. Tulia, acha mikiki. Vyema umejikosoa, mwenzako sitashtaki. Ushauri na kupea, maadili nayo haki, silaha zinazofaa, mkono nitarudisha kwa kusimamia haki. Sisi ni viongozi wa taifa la usoni, tufanyeni uamuzi, maadili kudhamini, tuweni bora kizazi, Kenya tuendelezeni, mkono tutarudisha kwa kusimamia haki. Hapo umegonga ndipo, ushauri mepokea, ninalikemea pepo lenye maovu riswa, na ninakula kiapo, haki nitasimamia. Nilikupa kura yangu, usirudishe mkono. Wanafunzi mashuleni, viranja tuchambueni, wenye maadili yani na haki kuidhamini. Wafisadi epukeni, si wachague debeni. Shuleni tutabobea, ndoto zetu tatimia.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitapatishwa waziwazi vile twaweza ishi humu duniani. Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno atakuwa Mungu. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Kwa majina naitwa David Kigami kutoka gredi la 8 Kusini.
Kwa majina anaitwa Jeremy Kimanthi kutoka gredi ya 8 Kusini.
Kwa majina naitwa Nabil Jafar kutoka gredi ya 8 Kusini.
Kwa majina naitwa Richard Elvis kutoka gredi ya 8 Kusini.
Na huu ndo mchoro wetu. Na kwa nini mbona nilichora hii mchoro? Ndio ili mtu akiangalia impe motisha kucheza soka. Hivyo. Na huu mchoro sikumchora peke yangu, tulichora na marafiki zangu hapa nyuma unaona. Na huu mchoro unahusu nchi mbili za huko Europa, ambayo ni Japan na Jerumani, wanacheza soka. Wanashindana kuona nani ndo atashinda Hii mchezo wa kandanda ndio ili nani ndo atashinda kombe la dunia. Tunamwona hapa mchezaji wetu mmoja ambaye alitegwa akiwa akikaribia goli akapewa penalti. Wakati alipewa penalti, kwa harakati ya kupiga huo mpira ulipiga chuma na ukamrudia mchezaji mwingine ambaye anaitwa Komitsu. Wakati huyo mchezaji alipata hilo mpira, alikimbia. Wakati alikuwa elekea kufunga hilo bao, kuna mchezaji mwingine wa hilo timu lingine alijaribu kumnyang'anya hilo mpira, lakini huyo mchezaji alimcherenga. Wakati alimcherenga, alipatana na huyo mchezaji mwingine ambaye walikuwa wanagombana na yeye akimwambia ampe hilo mpira ndio ili afunge. Huyo mchezaji akachoka na akampatia hilo mpira. Wakati alimpatia hilo mpira, huyo mchezaji akaenda kufunga hilo bao, lakini akafika mahali akapatana na mchezaji wa hilo timu lingine, akajaribu kumnyang'anya mpira lakini akamchenga pia yeye tena. Ndo sasa akapiga hilo mpira juu angani, alafu akalipiga ikiwa hewani, alafu ikaenda kuingia kwenye neti. Huyu mchezaji wetu hapa akaliona hilo mpira likikaribia goli, akakimbia kwa kasi na kulipiga hilo mpira ndio iliende kwa mchezaji huyo mwingine. Asanteni.
Kwa majina naitwa Pascal Saidi. Mtu ambaye nimemchora anaitwa Ronaldo. Kitu ambacho kimenifanya nimchore, napenda vile ambavyo anapenda kucheza mpira. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Elijah Shangai na mwenzangu anaitwa Marcus Njari. Tumemchora mwalimu wetu mkuu kuonyesha talanta yetu ni kuchora. Na sababu ya kumchora mwalimu wetu mkuu ni kwa sababu tunavutiwa vile anavyoongoza shule yetu na upendo wake kwa walimu na wanafunzi.
Kwa majina naitwa Duncan Omondi, nimetoka katika gredi la 9 Magharibi. Hii mchoro nimeuchora kwa sababu huu ni mpendwa MP wetu wa Uhuru Estate Mbatia. Sasa nimemchora kwa sababu yeye alitujengea stadium hapo Kismenti. Asante.
Kwa majina ni Mustakim Rajab, niko gredi la 9 na huu mchoro niliuchora kwa movie au kwa filamu yenye inaitwa Avengers na anaitwa Hulk, na ilinipendeza juu ako na nguvu na anatutia hofu.
Kwa majina naitwa Ryan, niko katika gredi ya 9 Magharibi, na ukiliona hapa ni mfano wa gari yangu nimejenga. Kitu linifanya nijenge hii gari ni kwa sababu niliona wenzangu wakijenga, so mimi nikawa na haja ya kujenga. Ukiliona ndio hii hapa.
Kwa majina naitwa Malvin Gichuki, niko katika gredi la 9 Magharibi. Mimi na rafiki yangu Alan Maura tumesaidiana kutengeneza huu mfano wa gari. Mimi nimetengeneza mataa akamalizia huku kwingine. Asante.
Jina langu ni Bravin Muse, natoka katika gredi ya 9 Magharibi, na kitu ambacho nakiona hapa ni mfano wa nyumba, na kitu ambayo ilifanya nilitengeneze ni mi hupenda tu kutengeneza vitu. Asanteni.
Kwa wale ambao wanijui, jina yangu ni Gabriel Okanga kutoka darasa la 7 Mashariki. Mbele yenu ni mizani ya uzani ambayo nimekuja kuwaonyesha. Inatumika kupima kilo katika maduka, shuleni, masomoni. Hapa nitaweza kuwaonyesha mizani hii. Mizani hii hutumika kupima kilo ya nahau, nyama na vitu vingine pia.
Nitaonyesha kwa mfano kwa kutumia kifuniko hili na jiwe hili. So sasa kuwekelea jiwe hili hapa na kifuniko hiki, tunaweza kuona kwamba jiwe hili ni kizito kushinda kifuniko hiki. Nimetengeneza chombo hiki kwa mwalimu wetu wa sayansi, alitueleza kwamba tukitengeneze ili akitumie kutufunza somo la sayansi.
Kwa majina ni Leroy Kamau, niko gredi ya 8 kusini na niko na kitanzandimi. Wataita, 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 taita, wataita, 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 taita, wataita, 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 taita.
Sasa nyinyi mnakuwaga aje? Mnakaa nani? Kai, ni mimi unaambia hivyo? Ni mimi mnaambia hivyo? Kai, ni mimi mnaogeresha hivyo? Aki hawa watoto wamenizoea. Kai, Kai, mimi nitalia. Kai, Kai.
Lakini guys, anaongea ukweli, hatumfanyangi poa. Imagine kama ni wewe uko hapa mbele alafu unafunza alafu tunaelewa unamezanga redio asubuhi, naona unashindanga tu muongea. Lakini as I was saying, tumfanyie poa. Imagine ni wewe unafanyiwa hivyo. Kwa hivyo acha nimlete hapa tumapologize na we should treat teachers as the way we want.
Oye, mmefanyia mwalimu.
Kai. Unaona ananiongelesha bado vibaya.
Ah, we, umfanyiangi poa pia wewe. Hebu muapologizie.
Kwani wewe ndio ulikuwa umemfanyia poa?
Eh. Aya, hebu simama huku hapa mbele wewe.
Enda usaidie mamako kukata mboga.
Guys, hatukuwa tumemleta hapa tumwambie hizo vitu tena. Tunafaa kuapologize, muapologize.
I apologize. Tunaomba tuombe twende home.
Aya, obesha basi.
Simameni. Mungu naomba utubariki endapo tunaenda kwa nyumba. Wale wenye wanakula cabbage na wale wenye wakuli cabbage. Kama sisi vile tunakulanga kuku fresh imetoka kwa fridge. Kuku tuko nazo 19 za 19 chobolo 1, lakini kasuini moja. Tuliuza hizo zingine zote. Mungu naomba tukienda nyumbani ubariki wazazi wetu. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Naam, mtazamaji, kama ulivyoona mwenyewe, watoto wamejaa talanta mbalimbali, si uimbaji, si kukariri mashahiri na vituko mbwembwe mbalimbali. Wengine wamefoka, wengine wametuonyesha vitanza ndimi, yani kuchanganya ndimi. Mtazamaji, basi kufikia hapo sina budi kulikunja jamvi la sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, ikiwa ni kipaji changu. Lakini usiende mbali mtazamaji, kwa sababu mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi pamoja na majaji wetu watarudi kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, ambapo ni bunge la mwanafunzi na Chemsha Bongo. Je, wanafunzi wa Harambee wamejiandaa vipi? Kwa nini tuandike na mate ilhali wino mweusi upo sawia na barabara kabisa? Endelea kutazama mpenzi mtazamaji.
Asante sana mtazamaji, kumbuka kitengo chako kipendacho cha bunge la mwanafunzi ndicho hiki. Kitengo cha bunge la mwanafunzi kinatujumlisha sote na kutushirikisha pale ambapo wanafunzi wanatoa hoja zao na kujadili mada ambao wamepewa. Kwanza kabisa tusikilize majina yao. Tuanze nawe mbunge.
Jina langu ni Shannon Jackson kutoka gredi ya 9 Kusini.
Asante sana Jackson kutoka kaunti ya Kiambu. Upande wako mbunge.
Jina langu ni Caleb Madhungu kutoka darasa la 9.
Asante sana Caleb Madhungo, mbunge kutoka kaunti ya Machakos. Upande wako.
Jina langu ni Elsie Joy kutoka gredi ya 9 Kaskazini.
Asante sana Elsie Joy kutoka kaunti ya Kirinyaga. Upande huu kuna mbunge mwingine, jina lako?
Kwa majina ni Tamara Josephine kutoka gredi la 9 Kaskazini.
Tamara Josephine kutoka kaunti ya Murang'a.
Kwa majina ni Tatiana Kawera.
Tatiana?
Kawera.
Asante sana Tatiana Kawera kutoka kaunti ya Meru.
Kwa majina ni Valeria Yeta kutoka darasa gredi ya 9 Kaskazini.
Asante sana mbunge kutoka kaunti ya Mombasa. Kumbuka katika mada ya leo, elimu ya kitaaluma ni bora kuliko elimu ya kiufundi ama elimu ya kiufundi ni bora kuliko elimu ya kitaaluma? Watatueleza wao. Kumbuka kwenye mjadala huu wabunge hawa wanawakilisha upande wa Kenya, upande huu mwingine wabunge tutasikiliza wanavyowakilisha pia upande wa Kenya, hoja zao kutoka kaunti zao wanasema namna gani. Tuanze na nani? Mnakubali au mnakataa? Mnakubali? Tuanze na Josephine.
Ajira binafsi.
Mikrofoni.
Ajira binafsi. Wanafunzi wengi wanaosoma elimu ya kiufundi wanaweza kupata kazi kwa urahisi kutokana na ujuzi wao wa kusomea vitu, tofauti na wale wa kitaalumu ambao husubiri kuajiriwa barua rasmi.
Haya, tumpige makofi, amejaribu. Jackson, unasemaje? Maana yake Jackson amekataa. Anasema maoni yake hawezi kuyakubali. Unasemaje mbunge?
Ndiyo, nakataa hiyo hoja yake kwa kusema ya kwamba elimu ya kitaaluma ina kazi zaidi kupatikana kuliko elimu ya kiufundi. Kama vile madaktari, walimu, bila wao hapa tungefanyaje?
Bila walimu tungekuwa namna gani? Mpiga makofi huyu. Haya, tusikilize sauti ya Kawera. Acheka kidogo alafu tuendelee. Unasemaje Kawera?
Ajira kutoka kwa kitaaluma si bora kuliko kiufundi kwa sababu watu wanaweza kupata kazi nyingi kupitia kiufundi na wanajiajiri rasmi kupitia mashuleni na pia inatumia muda mfupi kusoma.
Haya, mpige Kawera makofi jamani. Haya, Caleb. Anaitwa Caleb Amisi, mdogo huyu. Je, anasemaje?
Elimu ya kitaaluma ina gharama nafuu kwa sababu haugharamiki sana katika masomo yake, na pia unaweza pata kazi kwa haraka kwa sababu umepokea maarifa mengi kwa hayo.
Naam. Kauli yake Caleb, makofi kwa Caleb jamani. Tatiana. Tusikilize anasemaje binti.
Wanafunzi wa mtaala huu huweza kupata ushiriki katika mtandaoni au kazi ya kitaalamu duniani.
Kwa majina tena ni Elsie Joy na napinga hoja ya mwenzangu hapa nikisema kuwa elimu ya kitaaluma, wanafunzi kitambo walihitaji kalamu na kitabu peke yake, ilhali saa hii elimu ya ufundi wanafunzi sasa wanahitaji vifaa kama vile simu, tarakilishi na vinginevyo ambavyo pia ni gharama ya juu sana.
Haya, mpige makofi huyu. Tupate kauli moja kutoka hapa. Kawera anakataa, hataki kuzungumza. Nataka azungumze sasa kwa niaba ya wao, hivi kwamba elimu ya taaluma ina manufaa yapi? Elimu za kiufundi pia zipo, lakini unatetea upande gani?
Natetea kuwa elimu ya kiufundi ina manufaa mengi zaidi.
Eleza.
Ya kwamba ni ajira ya moja kwa moja. Elimu ya kiufundi huwapa wanafunzi maarifa ya moja kwa moja ukitofautisha na yale ya kitaalamu. Kwa sababu ni elimu ya kiufundi inawapa wanafunzi wakati wa kujieleza na kujitambua wao wenyewe ukilinganisha na elimu ya kitaalamu ambapo wanaambiwa eti unafaa ukuwe daktari na we mwenyewe hautaki.
Ampige Kawera makofi. Kwa mwisho kuzungumza hapa nani? Caleb ama ni Jackson?
Pia katika kwa elimu ya kitaaluma ukifika chuo kikuu unapatiwa huru Wa kuchagua ni labda ni somo gani utaenda kuisomea. Pia elimu ya kitaaluma inakupea hiyo uwezo wa kuwaza na kujua ni pande gani utachukua unapofika chuo kikuu. Lakini nayo elimu ya kiufundi pia haielimishi kuhusu kuchukua wazo na kufikiria wakati wa shida.
Tumpigie Jackson makofi huyu. Baada ya kusikiliza kutoka kwake Jackson, anatufungia sehemu hiyo ya bunge la mwanafunzi. Mtazamaji, lakini kumbuke wanaposema wazee wanapokaa pamoja hapaharibiki neno. Je, wabunge wamekaa pamoja, sheria gani imeharibika? Tukirejea tutakuwa tunazamia swala zima la chemsha bongo, tusikilize namna wanafunzi hawa walivyojiandaa, angalau tuende kwao kwa majaji baadaye. Lakini kwa sasa endelea kutazama Sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni Mathias Momanyi, usipime. Haya, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, kumbuka ni sehemu ipendayo ya Chemsha Bongo, na hapa ndipo tunasemezana na wanafunzi na maswali kwa papo hapo. Tusikilize wanajibu maswali yapi. Lakini kumbuka mwanzo kabisa wajitambulishe, jina lako.
Kwa majina ni Vanessa Mbone.
Asante sana Vanessa, upande huu katikati.
Jina langu ni Francine Indasi.
Asante sana Indazi, mwana wefwe.
Jina langu ni Emmanuel Luvandale.
Haya, barabara kabisa. Upande wangu wa kulia, jina lako?
Jina langu ni Faith Mutheu.
Safi sana Mutheu, na hapa anakuita nani?
Angel Joy.
Esther Joy.
Angel Joy.
Joy ndio huyo.
Kwa majina ni Zamira.
Asante sana. Swali la kwanza, kidole kimoja, kamilisha methali. Kidole kimoja. Kuna kuinua mkono bwana, hapa naenda moja kwa moja kwako. Kidole kimoja
Kidole kimoja hakivunji chawa.
hakivunji chawa. Taja methali yenye maana sawa na hiyo.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Makofi kwake. Kitendawili, hana shoka lakini ukata.
Tega.
Ni nani huyo? Hana shoka lakini ukata. Mwiba. Swali la pili, tunga sentensi ukizingatia kielezi cha idadi.
Wanafunzi wachache walikuja.
Kielezi cha idadi umeanguka.
Wachache.
Wao uja kwetu mara kwa mara, wanatembea mara kwa mara, mara kwa mara ni kielezi cha idadi. Swali jingine, angalikufundisha ungalipita, yakinisha. Aya, swali jingine, maanake maswali yanawapita tu. Ukiona sikupatii muda ni kwa sababu nipe jawabu. Tunga sentensi kwa kuzingatia wakati mazoea.
Mwalimu hukuja kutufunza kila siku.
Mwalimu huja kutufundisha kila siku. Mpige makofi. Chifu amefunga lango. Wingi.
Chifu wamefunga lango.
Umenoa. Haya, hilo nitaliachia majaji watawapatia jawabu. Swali la mapisi. Bara la Afrika lina nchi mbalimbali. Nchi gani ina almasi inapatikana kusini ya Kenya? Inaitwaje?
Tanzania.
Tena?
Tanzania.
Tanzania. Mpige makofi. Tunaenda moja kwa moja kwa majaji, tusikilize wanavyotuarifu baada ya kufanya tathmini yao. Tuanze na mzee wa kazi, Mwalimu Kombo Kikechi.
Naam, nashukuru sana Mathias Momanyi katika kitengo hicho cha bunge la mwanafunzi, na hakika wanafunzi wapata kwamba walielewa swali, elimu ya taaluma ni bora kuliko ya kiufundi. Yaani elimu ya taaluma ndio wanasema academic education, nayo ile ya kiufundi nayo wakasema technical and vocational education. Kwa hivyo katika kitengo cha taaluma kwamba mwanafunzi hasa ni bora kwa nini? Kwa sababu kwamba mwanafunzi hasa hujifunza vipengele vingi, vile vile hupata kazi ya ainati ama kazi nyingi, pia huleta mwingiliano mkubwa baina ya wasomi au wanafunzi, pia hutoa nafasi ya ajira mbalimbali. Pia huongeza fikra kwa wale wanaosoma au wanaobukua. Pia hutoa hadhi kubwa katika jamii, yani ile elimu ya kitaaluma. Na ya kiufundi ambayo nimesema ndio technical education, nayo pia huwa ni bora kwa sababu kwamba inaangazia kipengele kimoja, alafu vile vile huchangia moja kwa moja kwenye uchumi, kwa sababu pata kwamba yule anayefanya kazi anapopata pato lake anaweka kwenye uchumi. Alafu pia kwamba haitegemei ajira rasmi, mtu anaweza kujiajiri katika elimu hii ya kiufundi. Pia wapata kwamba ni nafuu na huchukua muda mfupi. Bingwa wanafunzi wamejaribu kulingana na uwezo wao, nitawapa alama za wamezidisha matarajio, Nashukuru.
Tupige makofi Kalabanda. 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 Kalabanda we. Senyorita. Bingwa.
Asante Bwana Momanyi kwa kazi hiyo kuntu ambayo unaiendeleza pale. Wanafunzi wameweza kuzamia katika sehemu ya sarufi na baadhi yao wameweza kujikaza zaidi na kutia jitihada, lakini kuna baadhi ya maswali pia yameweza kuwapachenga, lakini wana nafasi nyingine ya kuimarisha zaidi, manake wametia jitihada sana katika baadhi ya sehemu, haswa katika swali ambalo limewapa changamoto, sehemu ya vielezi vya idadi ambavyo kuna idadi inayodhihirika na isiyodhihirika. Mara kwa mara idadi isiyodhihirika, na kwa mfano wanafunzi watano wameketi pale. No, wanafunzi waliotutembelea tano wametuzwa. Hapo kielezi kinatokea cha idadi kamili baada ya kitenzi. Na haswa katika kuyakinisha kule, kuyakinisha ni kurejesha sentensi katika hali yake ya kawaida, hali ya wastani. Na pia wameweza katika maswali yanayohusiana na maswali ya kijiografia wameweza kuyafahamu na kufanya vyema. Kwa hivyo katika upande wangu naweza kuwatuza na kuwapa kwamba wameweza kuzidisha matarajio na wana nafasi nyingine ya kuimarisha zaidi. Asante vyema.
Kalabanda. Kalabanda. Senyorita. Baada ya kusikiliza sauti za maustadha, ndio hao majaji wetu, tunaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya chemsha bongo na kukamilisha vizuri. Sasa tunazamia moja kwa moja sehemu ya vitabu ambayo ni uchambuzi wa vitabu, kisha tulizamie swala la fasihi. Jeshi ni hili hili, hawa hawa, hawatoki hawabanduki. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili, usiende mbali. Sikitiko la Sambaya, anasema mwandishi rafiki yangu Jeff mwana wa Mandila. Hadithi ya kuvutia sana inaangazia maisha ya kijana wa kike anayejibandua shuleni na kunaswa katika ulimbo wa masuala ya raha na anasa. Raha inamtawala, anajipata mikononi mwa walevi, asijue majukumu ya nyumbani, asijue wala kujijali mwenyewe. Sambaya anakuwa mvumilivu na mwadilifu licha ya kuandamwa na safu ya dhiki. Kutokana na uozo uliomo katika jamii, Sambaya anaangaziwa sana na kuangamizwa na watu wenye usuda naye. Uchunguzi wa kifo chake unampata Muronji na hatia ya muuaji, na sheria inamchukulia hatua. Yeye sawa na wale wanadamu wanaowaua wenzao lakini wanaachiliwa huru. Inakuwaje? Hata polisi kamuua mwanadamu, lakini polisi anapata haki na anaachiliwa huru. Hakuna ithibati. Hiyo ni amri ya mahakama. Jaji anasema hakuna ithibati. Palipo na ithibati, anataka ithibati gani? Je, ni polisi atapata haki ama ni yule aliyeuawa? Haki anapataje muuaji? Soma Sikitiko la Sambaya, utapata raha sana wakati huo. Baada ya kusikiliza sauti hizi za wanafunzi na mchango wao, hatuna budi kuingia katika swala la fasihi. Kwanza kabisa, wajitambulishe jina lako.
Vanessa Mbone.
Vanessa Mbone, nawe?
Francine Indasi.
Ehe, Indazi, unaongea kama unaharakisha kwenda wapi? Ehe.
Emmanuel Luvandale.
Safi sana. Jina lako wanakuita nani? Joy.
Angel Joy.
Tena?
Angel Joy.
Ehe.
Zamira Muhonja.
Muhonja.
Faith Mutheu.
Tuko pamoja. Swali la kwanza, pindu. Pindu ni shairi gani? Shairi la pindu ni shairi gani?
Neno la mwisho katika mshororo ndilo inaanza ubeti ama mshororo mwingine.
Umejaribu sana Vanessa, sio? Makofi mpigie. Swali la pili. Shairi lina vipande vitatu. Kipande cha kwanza, cha pili, cha tatu. Vinaitwaje vipande hivyo?
Ya pili ni utao.
Uko wapi?
Uko wapi utao?
Pili, utao, mwisho.
Uko wapi?
Uko wapi?
Utao.
Utao, mwandamizi.
Mwandamizi.
Sawa sawa. Swali jingine. Tatizo la kutamka neno, badala ya kusema dada unasema ndanda. Hilo ni tatizo gani? Ni kosa la nini? Badala ya kusema dada unasema ndanda. Hilo ni kosa la nini? A, lahaja. B, lafudhi. Cha, ukoo. Da, matamshi. Ni kosa gani hilo? A, lahaja. B, lafudhi. Ta, cha, ukoo. Da, matamshi.
Da, matamshi.
Kwa sauti.
Da, matamshi.
Kwa sauti. Da,
Da,
matamshi.
matamshi.
Kosa. Badala ya kusema dada, ndanda. Badala ya kusema shule, chule. Kama watu fulani. Kosa gani hilo?
Kosa la fudhi.
Tena?
Fudhi.
Kosa la?
Fudhi.
Fudhi.
La ba.
Ni kosa la lafudhi. Aya, swali jingine. Hebu nitajie sifa za tamthilia. Nitajie sifa za tamthilia. Ehe.
Tamthilia huwa na wahusika wachache.
Huwa na wahusika wachache.
Hutumia lugha ya kimjazo.
Hutumia lugha ya?
Kimjazo. Ya kidrama. Kimjazo, sorry.
Unachanganya wewe. Hutumia lugha ya kidrama drama. Uko sawa, tuendelee.
Huwa mchezo wa kuigiza.
Au mchezo wa kuigiza. Mbinu ambapo wahusika wanapewa majina kulingana na tabia zao inaitwaje? Mbinu ambapo wahusika wanapewa majina kulingana na tabia zao. Alikuwa mweusi ni cheusi, alikuwa ni mrembo ni cha urembo. Mbinu gani hiyo? Ehe. Mbinu hiyo inaitwa majazi. Hatuna budi kufungia hapo, mpenzi mtazamaji. Imekuwa raha kubwa zaidi ambayo inazua furaha katika ukumbi, lakini moja kwa moja nisikilize Ustadh Benzon anasema namna gani, ama niende kwake Mwalimu Kombo kwanza nisikilize anasemaje.
Asante sana Bwana Momanyi. Ninaona mambo yanaendelea kwa njia nzuri. Wanafunzi wameweza kujitahidi na kushabikia sehemu ya ushairi kwa jinsi walivyoweza kufafanua baadhi ya masuala ya ushairi. Na ningependa nianze na jibu la mwanafunzi wa kwanza, Pindu, shairi ambalo shairi liliitwa Pindu Nyoka au Nyoka, kutokana na nyoka jinsi huweza kujipinda. Anaposa kutaja si mshororo tu, neno la mwisho la mshororo, mshororo wa mwisho wa ubeti, mshororo wa mwisho wa ubeti, neno hilo ndilo utanguliza ubeti unaofuata. Aliweza kujaribu vyema kabisa hapo. Haya, katika sehemu ya pili, kipande cha pili aliweza kufua dafu na kuweza kupata. Swali la tatu ndilo liliweza kuleta changamoto kidogo, lafudhi. Ni uzungumzaji wa kipekee wa mtu binafsi. Kwa hivyo ni ule uzungumzaji wa kipekee wa mtu binafsi, sio si kutokana na matamshi. Haya.
Basi nitaweza kumpa jaji mwenzangu aweze pia kutoa maoni yake katika sehemu hizo nyinginezo ambazo zinafuata. Asante.
Sawa sana Jaji Benson. Mwalimu Kombo asemaje?
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hiyo ya fasihi. Na wapata kwamba fasihi na vipengele vingi tu, yani ina kipengele cha novela, vile vile ina kipengele cha fasihi simulizi, alafu ina kipengele cha ushairi na kipengele cha tamthilia. Na hapo ukawa upeleka katika kipengele hiki cha ushairi, na hasa kupaswa kufahamu istilahi za mashairi, yani kuna mishororo, kuna vina, vile vile katika kuna kibwagizo ambavyo wanapaswa kufahamu. Na katika mishororo ndio kuna vipande mbalimbali kama ulivyowapeleka na wakaweza kubaini kwamba kuna utao, ukwapi na mwandamizi. Alafu mstari wa mwisho ndio unaitwa kibwagizo au kimalizio ikiwa haurudirudiwi. Sifa za tamthilia, upa kwamba sifa za tamthilia ndio huigizwa moja kwa moja, huigizwa pale jukwani, na wapata kwamba huwa na wahusika wanaoigiza, na wapata kwamba kazi yao nini, namna wanavyobainika wale wahusika wanabainika katika vitendo ndio huwa vinajitokeza, na wapata kwamba wanabaini maudhui mbalimbali, kuna dhamira ambayo inabainika, na vile vile wanapoigiza hujenga taswira, na katika taswira hiyo ndio vile inamwelekeza ama inaelekeza hadhira kuweza kufuatilia, na vitendo vile pia huwa vinanasa fahamu au akili au fikra za hadhira, ndiposa waweze kufuatilia kupata ujumbe au maudhui, na vile vile kupata mtazamo au falsafa au dhamira ya mwandishi. Nashukuru bingwa, wanafunzi wamejaribu na kupande matokeo bado wamezidisha matarajio. Nashukuru.
Mswahili anakuambia mcheza kwao hutuzwa na kila anapotuzwa basi afukuzwe. Wamefanya kazi kubwa zaidi wanafunzi hawa. Kumbuka kila mmoja anakula kwa kasma yake, ilivyo katika semi kuwa kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Baada ya kusikiliza kutoka kwao na kazi kubwa walioifanya, mtazamaji, hatuna budi kuingia katika sehemu ya burudani kubwa zaidi kusikiliza vipi watakayokuwa wanaifanya. Lakini kumbuka mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkonda atakuwa anashuka nao katika densi. Itakuwa ni burudani ya kukata na shoka, ndio itakuwa wanaipiga kutoka kushoto na kulia. Tuone vipi viuno vyao vinatikiswa kichikichi. Hii ni sanaa ya Kiswahili. Asante sana Zefania Nyarunda na Recho Kwamboka Nyatundo toka Kisii. Usiende mbali.
Naam, mtazamaji, baada ya kutoka darasani ambapo umeweza kusikia hapa fasihi simulizi, sijui nani amesema nini kwa muktadha huu na mengi mengineyo, ni wakati mwingine tena wa kujiachilia sehemu yetu ya mwisho ya mpango mzima wa kipindi Sanaa ya Kiswahili ni densi. Nimeona watoto hapa wakianguka nazo, wakianguka nazo. Wacha tutaona, je, wako tisti kama mimi ama wameregarega? Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, hivi punde densi. Kipindi ni Sanaa ya Kiswahili, moja kwa moja kutoka shule ya Harambee, eneo bunge la Makadara, kaunti ya Nairobi. Usicheze mbali.
Why am I sober?
She want a bottle of Henny, but I'm on a tight budget. I'm looking at the girl, but she's looking at my wallet. She has slim, thick body with an ass that I can't avoid. I swear the bunda so broad, she can't go abroad.
Okay, she only take D on a Monday.
Crazy.
She don't take any on a Wednesday.
Okay, maybe.
She say she a virgin, but I'm knocking and she square. That's so crazy on a scale of 1 to 10. Fuck the scale, that's ability.
When I take her to the bar, she getting excited. Everybody in the club finds her enticing.
When I take her to the bar, but she getting excited. Everybody in the club wants her in private.
And that's the vibe in the bar, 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 vibe in the bar, in the bar.
Hey. She told me call me later, my voice a generator, my finger vibrator, she sweet like Quencher.
Strong like Terminator, she call me on my waiter, put me in a sweater, hot incinerator.
'Cause I'm dealing with the body, of course. Baby girl, let me put you on toast. Many girls that they come.
Huu ndio mwisho, lakini si mwisho kabisa, ni mwisho unaoanza mwisho. Chambilecho Profesa Said Ahmed Mohamed. Hatuna budi kufanya kazi yetu salama, na kumbuka, mtu haulizwi kala nini, huulizwa kavaa nini. Sijui siri ni gani. Siku zote kama ilivyo katika safari yetu, sisi sote tupo kwenye mwendo, na mwendo ni safari yetu, basi viatu ni urembo tu. Mwanadamu ndio hiyo basi na nyayo zetu. Lakini kumbuka sanaa ya Kiswahili tumefunga kazi, tukutane kwenye kaunti nyingine, siku nyingine. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi, nasema bye bye, kila laheri, mjaliwe zaidi.
Bila shaka mtazamaji, kile kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho, na kufikia hapa hatuna budi kulikunja jamvi la kipindi Sanaa ya Kiswahili. Kwa hakika kimekuwa kipindi bomba zaidi ya bomba. Asanteni sana wanafunzi kwa ushirikiano wenu, na kwa hakika mumegonga ndipo. Hadi Jumapili ijayo, Kwenye kipindi sawa na hiki, Sanaa ya Kiswahili, tukutane. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.